E bana, mambo vipi?
Poa kamkubwa, mambo ni aje?
Mzuka mwingi unaonyesha wewe ni shabiki wa Yanga kindakindaki. Jana mmeshinda dhidi ya TP Mazembe wana kutoka Kongo. Unaliongeleaje game pia? Tuambie na majina yako.
Mimi wananiita HB in the area, HBTZ, ni msanii wa Bongo Flava, pia ni mshabiki wa Yanga, ni kerere wa Yanga, ni chawa wa Yanga kamkubwa.
Unazungumziaje mechi ya jana?
Mechi ya jana sio mechi ya kuzungumziwa kamkubwa, ukiangalia ni ile ilikuwa ni mechi ya ushindi, kwa sababu ilikuwa ni mtafute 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 mtafute, mtu anatafutwa hadi anaomba hapo. TP Mazembe jana katafutwa, yani hadi kaomba hapo. Na isitoshe unajua nini? TP Mazembe hajaifungwa kwenye ardhi ya Tanzania tokea imeanza hii mpira. Jana ndo kaeka historia, kapigwa Tanzania. Ndugu zangu wanatoa draw sijui nini wafungwe sita hivyo, lakini mimi nimempiga kwenye ardhi ya Tanzania. Uwanja wa Mkapa pale, mtu tukala 3-1, game ikaisha.
Na mmechukua milioni 15 za mama.
Sio milioni 15 hizo za mama unazoziona ni za mama tu. Ndio maana tuna kauli moja sasa hivi tunakwambia mama hakuzaa pumbavu, mama alizaa shujaa. Acha hiyo 15, kuna milioni 3 nyingine ya mkuu wa mkoa mahali ipo, inakuwa ni milioni 18.
Sio kawaida yenu na kufanya vizuri kwenye mashindano kama yale ya kimataifa. Siri ya mafanikio ni nini?
Siri ya mafanikio kaka mkubwa ni uwekezaji mzee, pesa nyingi inatumika. GSM kajikita pale, kaeka lake nyingi, anasajili wachezaji wenye quality nzuri, anasajili wachezaji wenye umri mdogo, anasajili sio nakuja kutusajilia wazee useme utacheza utaumia tu. Umeona bana, ukiangalia uwekezaji wa Azizi King, ukiangalia uwekezaji wa Mayele, ukiangalia uwekezaji wa Msondo, yani kama mkubwa nikwambie, ile timu kwa sasa hivi bana ni perfect, na usiongelee Yanga kisimple simple tu ukichukulia poa hivyo.
Ni moja ya moment ambayo iko fresh sana. Tunaona pia mashabiki wa Yanga wanatoa ofa za kahawa. Naona mnakunywa sana kahawa ya bure pale mzee. Hongereni.
Nikwambie kama mkubwa, wewe umeona tu ni kwenye kahawa, lakini leo ungepata watu waliokesha kwenye makumbi wa starehe, kwa sababu game ilikuwa ni siku ya weekend. Ungekesha ungejua ni wangapi wangekwambia tumelikula ofa, tulifurahi. Achana kaza mia mia.
Wewe pia umekesha?
Mimi mwenyewe simuona hapa niko viral, niko kwenye bonge la pari, yani kwa sababu unajua nini? Sio rahisi kumfunga TP Mazembe, kuwa rahisi mzee. Kwa hiyo lazima tufurahie, tusherekee. Tupo na mama yetu Mama Samia hivi katupa naye tagi la ushindi. Ndio maana narudia tena, Mama Samia kuzaa pumbavu, Mama Samia alizaa shujaa bro.
Neno moja kwa ndugu zako wekundu wa Msimbazi.
Wekundu wa Msimbazi naweza nikawaita pia, natumia ile kauli sasa kispoti. Wekundu wa Msimbazi wajikaze, wajitahidi, wapasue. Kwa sababu wekundu wa Msimbazi ni kama role model wangu. Najua ile kitu fulani kikubwa kitu kinachotokea pale ni vitu vidogo tu. Yani Simba naiamini, Simba naiheshimu, Simba na respect. Simba inafanya vitu vizuri sana. Lakini ka upepo tu kametokea cha ajabu ajabu, naamini kataisha.
Neno lako la mwisho kabisa kwa uongozi wa Yanga pia na mashabiki wa Yanga.
Mashabiki wa Yanga, kwanza kikubwa ninachotaka niwaambie, tusipaniki kwa kufeli mechi moja. Cha kwanza tusisahau hilo. Tusipaniki kwa kufungwa mechi moja. Umeona? Imagine tumepaniki ile mechi tulienda tukafungwa kule, hii hapa tumeshinda 3. Umeona? Kwa hiyo kikubwa tu ni tuzidi kuwapa matajiri waliowekeza kwenye pesa zao kama GSM alivyowekeza, tumpe moyo. Wachezaji tuwape shauku, mnafanya vizuri, wazidi kupata nguvu. Umeona? Makocha naye tumpe nguvu, azidi kupata nguvu mara mbili yake. Kwa sababu ukiangalia Nabi kitu anachokifanya, Nabi anachezesha mchezo mzuri. Nabi anakupa matokeo. Umeona? Nabi anakupa matokeo muda wote, saa yoyote. Nabi anakupa matokeo.
Mechi ijayo mtacheza na nani pia na mmefikisha pointi ngapi mpaka sasa hivi?
Hadi sasa hivi tuna pointi 3 na tuna goli 3.
Mechi ijayo mnacheza na nani?
Mechi ijayo kwenye list yangu bado sijaangalia, lakini nahisi nitacheza tena na mtu kama si Mwarabu nahisi kitu kama hicho.
E bana, kila laheri sana, karibu Kiswahili TV.
Jack bless sana brother, na Kiswahili TV endelee kuwa juu milele.
Pamoja sana. E bana, ndugu mpenzi mtazamaji, kama ulivyoona, see you next time. Hii ni Kiswahili TV na kama bado hujasubscribe, tuonane next.